Mimi kwa upande wangu sitaki niwapangie, kwa sababu baba yenu kaacha mashamba, ameacha nyumba. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mtachaguana nani atakuwa msimamizi mkuu katika hizi mali.
Hapo baba, mimi ni kutoe hofu na pia nikwambie tu, amini kwamba sisi wenyewe sasa tumeshakuwa na tunajiweza. Hujakosea katika maamuzi yako, uko sahihi. Na uko sahihi. Nitajaribu kukaa na ndugu yangu kumuelewesha, kila kitu kitaenda sawa kama jinsi ilivyokuwa.
Sikia mzee, nikwambie kitu. Sisi hapa kama kukuelewa, sisi hapa wewe sisi tushakuelewa na tushakusikiliza sana. Sijui umenielewa. Hauwezi ukatupangia sisi jinsi ya kuishi au maisha yetu jinsi tutaishi vipi, sijui mali zetu tutaziendesha vipi. Eh bwana, wewe sikia nikwambie kitu, usinizuie zuie, niache niongee. Umeshanielewa? Wewe sasa hivi hivi kama wewe ukikaa kwako ukatulia nyumbani kwako kule nini fresh ukaona kula kuku wako wa mlija nyumbani kwako, hiyo ni wewe. Sisi usituletee ngolo wanje, wewe tulia nyumbani kwako. Sisi maisha yetu wenyewe tunajua tunajiendesha, hapa brother yupo, mimi hapa mdogo wake nipo, tunaishi.
Wewe hebu sikiliza basi kwanza unachozungumza, kwanza ujue unazungumza na nani kwa nyakati gani. Huyu ni mzee wetu.
Mwache zungumze, zungumza.
Sasa baba kama anazungumza broken, unamwachaje mtu azungumze kama mwendawazimu?
Mwache zungumze, si anaona bwana anafuata sijui nini. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya mali zenu. Nilichotaka hapa ni kukabidhi mali zenu nyinyi. Nyinyi wenyewe mtajijua jinsi gani ya kuzisimamia. Sio mimi tena. Angalia bwana. Usinikumbushe.
Baba nisikilize, nisikilize mimi. Huyu wewe mwenyewe unapomuona, yani akili zake zinafanana na nywele zake. Mimi mwenyewe napata naye shida sana. Kwa hiyo mimi nakuomba usimsikilize, nisikilize mimi. Sisi sasa hivi hatuna baba yoyote zaidi ya kwako wewe. Sasa kama wewe utatususa, nani atakuwa mzee wetu? Limetokea sasa tunakimbilia kwa nani?
Nisikilizeni kwamba ni kitu sawa. Hivyo vitu vyote mnaongea, kama mimi sina umuhimu kwenye hiki kikao niondoke. Maana huyu baba ndugu yake kashakufa na ambaye baba yetu sisi. Yeye ndo ndugu yake. Sijui umenielewa? Sisi hatuna udugu naye. Kwa kama una udugu naye ni wewe. Sijui umenielewa?
Unajua nitakupiga makofi ujue, usilete mambo hayo, ujue mambo ya nani, na nitakupiga mibao hapa hapa. Baba nitamhukumu mimi huyu ujue.
Oh, kama imefika tena hatua za masuala ya kupigana, sawa? Endeleeni na kikao chenu.
Unamuona ndugu yako? Hapa atakuwa akanyagi mtu tena. Hata mimi nitakuwa sikanyagi mimi hapa.
Wewe. Ina maana wewe hata salamu tu kaka za saizi inakushinda. Tunaishi nyumba moja kama tunakufa kama wadudu.
Salamu? Salamu kwa uzuri gani? Salamu kwa wema gani? Hivyo kumbe ni kenge. Sikia nikwambie kitu sawa? Mimi leo nataka nikupe salamu ambayo wewe unastahili kupewa, kenge maji wewe. Sawa? Shikamoo, marahaba, mjinga mpumbavu.
Baba mwendawazimu. Mwendawazimu wewe. Wewe sio mwendawazimu. Sasa mimi mwendawazimu kuliko wewe. Ungesimama nikaona nikakuonyesha. Chizi wewe. Yaani mimi nashindwa kuelewa kabisa wewe ndugu yangu ameishi naye pale. Amekuwa na visa vya ajabu, amekuwa na mambo ya ajabu. Yaani sijui ananitaka nini. Yaani ndio vile tu kile kibanda kimekuwa cha ulisi na wazazi wetu hawajataka tuuze, lakini kama ingekuwa uwezo wangu tungekiuza kila mmoja akashika cha kwake, akasambaratika, labda inawezekana nikawa na amani ya moyo.
Sasa mzugu kweli? Hivi kweli wewe mdogo, si mdogo wako kabisa yule? Yaani wewe umetangulia kuliona jua, yeye kazaliwa unamuona, ingawa haukuona pindi anazaliwa, ila kaja nyumbani ukawa unamuona. Ameogeshwa nje akiwa mdogo kama pikipiki, wewe unamuona. Muda huo wewe uko fresh, unaweza kwenda sehemu fulani. Sasa kweli wewe yule ushindae naye? Sasa
Hebu nisikilize kwa makini. Mchina, hebu upaelewe hapa. Yaani yule mimi nimewashia moto, nimepiga, nimesema, nimefanya kila kitu, lakini hasikii, haambiwi. Yaani ndani mule tulikopo kama mtu na mke mwenzie, kumbe mtu na mdogo wake, baba mmoja mama mmoja. Hicho kitu kwa kweli kinaniuma. Na inawezekana kama itaendelea hivi, mimi nikamwachia ile nyumba nikahama, kwa sababu nitakuwa nimechoka.
Sasa huo ni udhaifu sasa. Yaani muuze nyumba, huo sasa ni udhaifu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Yule cha kufanya, wote kwanza tuko chini ya jua. Kwa hiyo wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwanza mimi ningekuwa mimi cha kwanza huwa siwezi kukubali kushindwa na kitu ambacho nakiweza. Mimi na imani yule wewe unamuweza. Umeme unatengenezwa na maji, lakini maji hayatakiwi kuwekwa kwenye umeme. Kwa nini? Sasa wewe yule ni mdogo wako, kivipi hapa wewe, yani akushindwe kivipi? Hii sasa inakuwa ni kama mradi wa maji umesombwa na maji, kama unashindwa kabisa. Sasa yule aise mzugu na yule, fanya basi kitu kimoja. Yule zile nywele unaweza kumfunga, unamning'iniza juu ya singboard. Funga funga nywele, ning'iniza. Sasa nywele zile ning'iniza juu.
Ila wewe umeniambia kitu sasa hivi kimeniingia akilini. Dawa ya moto moto, sio maji. Wacha tupelekane moto.
Basi fanya kitu kimoja. Ingia ndani kwake chumbani, tega vitu. Fungua nyaya nyaya za umeme zile, laza chini nyaya, akifika kanyage, apigwe shoti ya umeme.
Mimi sitaki afe. Yaani hapo nitamuua. Mimi sitaki afe. Mimi nataka na yeye apate tabu kama nazopitia mimi, akelekwe.
Sasa swala kuteseka si dogo tu. Basi fanya kitu kimoja, chukua kufuli, nenda kanunua tu Solex kubwa tu. Unaweza kununua hata kufuli zako 3, 4, 5, unazifunga pale mlangoni. Akija tu anasema mbona kaba mwenye nyumba anadai kodi? Sasa pindi anahangaika kufungua zile nani, pindi ndo anavyohangaika sasa, anateseka. Alafu chini sasa pale hakikisha umeweka hata moto, anaungua tena chini. Yeye najua amewasha moto ambao labda kutumia nyasi, mabua, mahindi yale. Ina maana ni moto ambao unawaka kwa kasi, afu nazima. Wewe kusanya kuni zako mdogo mdogo, nakata miti, kusanya kuni. Ukija ukiwasha, unawaka moto ambao hauwezi kuzimika kwa haraka. Na ukishawasha moto ambao hauzimiki kwa haraka, ina maana kwamba ule moto utakaa muda mrefu ndipo wewe kushinda kwako. Washa hata moto wa kifuu unawaka chini kwa chini. Ye yuko juu anahisi chini hapaungui, kumbe panaungua, anashangaa tukashaungua.
Nisikilize. Mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa vizuri sana. Dawa ya moto ni moto, sio maji. Sasa kama unaona ulinikimbia, ukaingia ndani kwako ukajifungia nde, ukatoroka kimya kimya. Sasa nimekunyamata. Huyu nani?
Bro, sipani kibana. Wewe mwenyewe si unaona niko na mchumba, afu mimi leo nina vitu vyangu. Nataka nijipigie vitu vyangu nitulie. Si unaona mwenyewe leo nimepoa. Kwa leo mwanangu kidogo ndio.
Unajifanya mwendawazimu. Sasa ngoja tuonyeshe. Sasa udemu mwingine naye ndani na tukiingia na ndani na mimi nakupiga.
Ah, mwanangu wewe hujui. Umeona mambo yako, si umeona? Si umeona?
Sasa lazima tunaonyeshana kweli hapa, tunaonyeshana wanaume. Yaani huko kama sasa hivi mbwai mbwai, unyama unyama. Hapo wengine demu kajifanyia malaya na hapa ni ngumi kwenda mbele. Na kila tukionana hapa zinawaka. Mzee wangu bwana, nimekuja labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi ni ndugu yangu, tabia zake zimenishinda. Labda tu nizungumze ukweli. Kila siku ya Mungu ni yeye, kila siku ya Mungu ni yeye. Mzee, nimechemka kwake. Kweli nina moyo wa subira, kweli ni mdogo wangu nampenda, lakini amefika hapa.
Shafikia hatua hiyo. Ila mimi niliyajua hayo. Na yote hayo namlaumu baba yenu. Alimlea mdogo wako kama yai. Kila alichotaka anampa, kila alichotaka anampa. Matokeo yake ndio haya sasa.
Sawa. Ikiwa kama ndo baba uliobaki, unanisaidia vipi juu ya hili? Imefika wakati mzee wangu huwezi amini, tunafika mpaka kupigana mimi na yeye. Ni aibu hata kwa majirani, yani haifai hata kusimulia. Nazungumza mzee wangu naumia.
Sababu ni mdogo wangu. Basi sawa, inawezekana wewe ni mkubwa akakuelewa. Hebu jaribu kufanya hivyo mzee wangu, zungumza naye tena, mwambie kabisa mimi ninachotaka ni amani, mimi sitaki maisha ambayo tunayoishi, siyapendi. Yule ndugu yangu, tuko wawili tu, na maana mimi nikikosana naye napatana na nani?
Basi hamna shida. Hamna shida. Mimi nimekusikia. Japokuwa wanasema samaki mkunja angali mbichi. Tushachelewa. Tutamkunjia nani? Atavunjika. Mimi nikimaliza pilika pilika zangu nitapitia kwenu pale. Tenda kuzungumza nao.
Basi sawa mzee wangu, mimi inabidi nikuache, ila naomba ulifanye hilo, kakae ukazungumze naye.
Hamna shida.
Nitashukuru baba.
Vipi wazee, mnagonga mlango kwa nguvu hivyo?
Habari.
Habari ya nini? Nani anataka habari? Salamu salamu za nini? Kuumizana njaa. Eleza shida yenu.
Ni ustaarabu wa kila binadamu. Unapofika nyumbani kwa mtu lazima ugonge.
Kwanza samahani, inawezekana pia tulishindwa kuheshimu nyumba ya kwako, lakini tulikumbuka kuobisha ili tusiwe wasumbufu. Shida yetu sisi ni Mzugu.
See. Unajua kama wewe unayemuulizia ni mtu mzee sio panya. Yaani unamuulizia tu mtu ili mradi. Eti na shida na mzungu. Haya, kuwa na shida naye.
Anyway, sisi ni watu ambao tunajishughulisha kwenye masuala ya mikopo. Mzugu alikuja kuchukua mikopo ofisini kwetu, lakini takriban wiki sasa hajaleta mrejesho wowote ule, na hata akipigiwa simu mara nyingi huwa haipatikani. Hivyo basi tumetumia ustaarabu kumfuata nyumbani kwake, lakini kama mtakuwa mnafichana fichana sawa, lakini siku zote nazi haishindani na jiwe. Atakapokuja mwambie alete marejesho, la sivyo tutaonana wabaya.
Sasa masuala ya mikopo, Mzugu na mimi vinahusiana nini? Mzugu hapa hayupo. Unanielewa Saiba? Hapa Mzugu hayupo. Kwa hiyo sasa wewe kama unataka Mzugu, at least uje kesho au jioni hivi, unaweza ukakutana naye.
Basi Mzugu akifika, mwambie kuna watu wa mikopo walikuja, walikuwa wanakuulizia. Nimeambiwa waje kesho. Sawa. Basi na sisi kesho tutakuja ili tuone kama tutakutana na Mzugu.
Nitakavyoamua mimi, nimwambie au nisimwambie. Sijui unanielewa Swaiba? Watu wa mikopo.
Basi sawa, sisi hatuna shida.
Mimi sina shida Swaiba. Watu wa mikopo.
Mzigo ni huu hapa. Natumaini nitafanya kazi yangu kwa ufasaha zaidi. Nenda kafanya biashara na uniletee pesa yangu hapa halali. Sitaki mizunguko wala ubabaifu kwenye kazi zangu.
Wewe hii simu unataka kiasi gani?
Mimi nataka 150,000.
150,000. Sawa, hapa hamna kipengele.
Sasa nisikize, sio tu kukubali haraka haraka usikie sio 150,000, katika hiyo 150,000 ya kwako utajua ni wewe. Mimi cha kwangu mimi ni 150,000. So uuze huko 150,000 uje hapo unikabidhi 150,000 niambie oh cha kwangu vipi? Sina hata hela ya soda hapa. Yaani hapo maliza wewe mwenyewe.
Vipi wewe na shemeji yangu, mbona siwaelewi sasa hivi?
Oa mwanangu, yule demu jau yule, wewe ujue tu mwanangu. Demu kashaenda longi.
Shida nini? Au wewe mwanangu utoi mazingira?
Sema tu yule demu jau. Nani?
Ah, oya mwanangu wewe. Wasikia wewe. Oya. Hela hii hapo mwanangu.
Ache kashaingia kingi wewe.
Wewe vipi babu?
Asafi tu yani hapa yenyewe. Unaona ile? Fresh.
Oa, sikilizia hapo.
Vipi wanangu, mbona tena na mawe?
Mbona kama tujua sana mwanangu.
Sasa wanangu ni shida nini? Mimi si nimewapa hai tu wanangu, mimi mwenyewe nganganga ya nini leo masomo wanangu mwenyewe.
Tulia.
Watakupatiza jiwe mwanangu, utakupatiza jiwe mwanangu.
Zipi zako Mgicha?
Mimi mwanangu zangu sina. Yaani mimi mwenyewe mwaneno, si unaona? Baharia yani. Nganganga yani.
Una nini? Tulia wewe.
Oa, hebu chojua mwanangu hapo.
Wewe mwanangu simu hiyo mwanangu mimi mwenyewe yani nimepewa tu hiyo.
Hapo
Tulia wewe.
angalia kwa nyuma mwanangu, labda zipo kidogo. Oa, potea nitakubatiza jiwe. Potea. Oa.
Mwanangu umeona hiyo simu hiyo? Hiyo simu mimi mwenyewe nimepewa tu niuze wanangu.
Tukaili mwanangu, sawa? Tukaili mwanangu.
Tupimia sio mwanetu.
Mnachukua hiyo simu mwanangu da. Sema nini wanangu? Fresh jinsi wauni.
Oa, potea babu.
Oya fresh wanangu, tutaonana.
Oa, wewe.